Unamnyonyesha mtoto sio kwa kuwa unakatazwa ati ukifunga uwe hutonyonyesha. Maanake kuna baadhi ya kina mama ama baadhi ya manyanya huambia wajukuu zao, ah, mwanangu wewe wanyonyesha, basi huruhusiwi Kufunga.
Kufunga.
Hakuna mambo kama haya. Unajua sisi ni umma bora Na katika Uislamu, Waislamu tumeambiwa ni umma bora, aliambiwa Mtume Muhammad SAW sallam, maanake sisi ni katika wale yaamuruna bilmarufi wa tanhauna anil munkar.
Kabisa.
Halafu sisi sote twafuata katiba yetu Qur'an. Kwa hivyo tukifuata Qur'an hatutofanya makosa yoyote katika kunyonyesha. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hii ni aya pia katika Suratul Baqara ambayo inasema na huku kufunga ni bora kwenu, ina natija katika viwiliwili vyenu, yaani vaimarisha hii swaumu inaimarisha viwiliwili. Ikiwa mwajua haya basi fuateni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia. Sasa madaktari wenyewe wamekuja baada ya karne zote hizi karibu miaka 1000 wamekuja kugundua kwa kuwa mtu akifunga anapata faida katika kiwiliwili, ambao Qur'an imetangulia kusema 1400 years ago.
Tangulia.
Waona sasa mambo ya zinduka kwa madaktari, lakini Qur'ani yetu lau sisi tungekuwa tufuata katiba yetu ambayo ni Qur'an hatungefanya makosa. Kwa hivyo ni bora kwetu tukifunga, lakini Mwenyezi Mungu hapa ametoa sababu hii mushkili wako kuwa ati shepu itaharibika, matiti yataanguka. Hebu tuzungumze kinaga ubaga, matiti yataanguka. Nyinyi mwanzo muna mavazi siku hizi yenu ya aina tofauti, watoto wa sasa sidiria zenu ni tofauti, zinateka maziwa ya mama, zinaweka vizuri. Hii ni kukosa imani na kutokubali amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Waona hapa sasa, turudi chuoni. Ikiwa wewe hutonyonyesha kwa ajili wataka kuangalia figa yako na mwili wako, basi wewe hukusoma. Yule aliyesoma na akapindukia na pengine ni daktari, lakini amekwenda shule na akasoma na akajua kunyonyesha kuna faida gani na kuna natija gani na kuna ajira gani katika sadaka moja kubwa. Mimi nasema kwa nursing mother, mama anayelea mtoto mchanga, basi ni kunyonyesha, sio kumvalisha nguo nzuri na kumpaka poda nyingi na krimu nyingi. Kumnyonyesha mwanzo, mlishe chakula ambacho ni bure, hakitaki chombo cha kuwekwa, hakitaki preservation, hakitaki kuchemshwa, yani hakitaki moto wala sufuria, hakitaki chochote. Ni wewe usafishe kifua chako, utowe kwenye ile nguo uliofinika na umtie kwenye mdomo, na huku wa usisahau kupiga bismillah, na utaona mtoto anavolishika lile titi. We mwenyewe mama utaona imani. Figa waweza kuiweka na kunyonyesha, utanyonyesha na utaonekana wewe siku zote waonekana mdogo kwa ajili umetoa sadaka. Basi Mwenyezi Mungu akupa nur, utanawiri wewe, afya yako itakuwa nzuri kwa ajili umenyonyesha. Na ukitaka kunyonyesha, ukimweka kwa nia, basi Mwenyezi Mungu hukuongezea yale maziwa. Ni watu kidogo sana ambao hawana maziwa ya kutosha. Na hii pengine mtu ni mgonjwa ama hapati ndisha, maskini, hapati. Wako baadhi ya watu na tunawajua na tuwaona. Sasa ukiweza kuwasaidia watu kama hao utawasaidia kwa chakula.
No.
La huwezi, pengine watu ni maumbile yao. Kuna watu maumbile, utamuona mwanamke ni mwembamba ajabu, amekonda, lakini nakwambia huyo twamwita tuzo. Kisha na yeye mwenyewe ataka kunyonyesha, basi akinyonyesha maziwa yaanza kutoka.